Hizi wamejikita zaidi kwa kushirikiana na serikali kuboresha timu ya taifa. Nadhani tumeona timu ya taifa inaboresha zaidi. Tunapata wachezaji wa Tanzania au wenye asili ya Tanzania ambao wanacheza nje. Tunaona na mchango wao tunaona. Kwenye timu ya taifa hiyo mchango ni mkubwa sana. Tumemwona Haji Mnoga anacheza Uingereza na mwalimu ashamtumia kama fullback, kama midfield na zote anafanya vizuri. Tumemwona Novatus anacheza nje anafanya vizuri sana. Tumemwona Samatta, tumemwona Msuva wanacheza nje wanafanya vizuri. Lakini tumemwona wachezaji wengine kama Chazi ambaye alifunga goli ile mechi na Niger. Ndio mechi yake ya kwanza, lakini ndio akatupa zile pointi 3. Tuna wachezaji ambao wanacheza nje wanatuongezea hamasa zaidi. Katika kikosi cha kwanza ambacho mwalimu amekiita chenye wachezaji 50, majina mengi watu tunaona ni ya kigeni. Lakini mimi niwaambie, TFF na mwalimu wana jicho la mwewe kuangalia wachezaji hao. Inawezekana sisi wa Tanzania, wapenda soka, wachambuzi, waandishi wa habari hatuwajui hao wachezaji. Rai yangu ni kwamba tutoe muda kwa TFF na mwalimu watuletee wachezaji wanaoamini. Mimi niwapeni mfano mdogo tu. Mwalimu aliita timu akamwacha Kapombe na Shabalala. Kelele zilikuwa nyingi sana. Lakini baada ya mechi moja mbili sisikii zile kelele tena kuhusiana na Kapombe na Shabalala. Sisemi kama hao ni wachezaji wabaya, la hasha. Ila anasema kazi ya mwalimu ndio hiyo. Hatuwezi sisi wote kuwa walimu. Hatuwezi kusema kwamba hebu tufanye referendum ni wachezaji gani waitwe kwenye timu ya taifa. Haiwezekani. Tuna haki ya kukosoa, lakini pia tumpe nafasi mwalimu, tuone wale walioita wana uwezo au hawana uwezo. Tukishaona hawana uwezo uwanjani ndipo tukamkosoa. Lakini kabla ya hapo ni vigumu sana na sio vizuri kumkosoa mwalimu. Kikosi kile cha wachezaji 50 kitashushwa mpaka wachezaji 30. Ndio ambao majina yatawasilishwa kama majina ya awali, na baadaye kitashushwa zaidi mpaka 23. Sasa hiyo ni kazi ya mwalimu. Na kwenye hilo mimi niombe wadau wote tumwachie mwalimu afanye kazi yake, ili timu itakaposhindwa tuwe na sababu za kumlaumu. Lakini kama na sisi tutashiriki kwenye mchakato huo, kwenye kuchagua timu, alafu tukishindwa tutaweza kujilaumu sisi wenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo kwenye hilo ni kazi ya mwalimu. Sisi tuna haki ya kutoa maoni yetu, lakini mwisho wa siku ni mwalimu ambaye anaweza kukosoa na kusema chochote kile. Na bado kuna maneno yanasema hapa, mchezaji huyu ameachwa, huyu ameachwa. Nimepiga simu TFF, nimeuliza, ongea na mwalimu pia, amesema bado hajatangaza kikosi cha wachezaji 30. Bado. Kwa hata mimi na serikali kwa ujumla tunasubiri kwa hamu kweli kweli. Anayesema kwamba mchezaji huyu ameachwa, huyu amechukuliwa, atakuwa labda yeye ni mtabiri, na hatuwezi kuzuia watabiri kuwepo, sababu watabiri nao wanaweza kutabiria mambo ya mafanikio. Lakini bado na sisi tunasubiri kwa hamu orodha ya wachezaji 30 watakao kwenda Egypt na baadaye 23 watakao kwenda Ivory Coast. Tunaamini kwamba wanaweza kutuwakilisha vizuri sana. Lakini niseme pia kwamba mchango wa serikali bado ni mkubwa sana, na utaendelea kutoa huo mchango mkubwa mkubwa sana. Serikali imekuwa ikilipia chakula na malazi kwenye kambi kadhaa zinazofanywa. Kuna wakati imekuwa ikinunua tiketi na Mheshimiwa Rais mwenyewe amenunua tiketi za ndege au kutoa ndege. Lakini kubwa zaidi, serikali ndiyo inayelipa mshahara kocha. Kwa hiyo kocha yule analipwa mshahara na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni nini? Maana yake ni mwajiriwa wa serikali.
Kama serikali inamlipa mshahara, maana ni mwajiriwa wa serikali. Kwa hiyo mchango huo ni mkubwa sana. Sasa nini mchango wa washabiki? Kama huo ndio mchango wa serikali, nini mchango wa washabiki? Kwanza mimi niwashukuru sana washabiki wote. Kwa siku za hivi karibuni hamasa ya timu ya taifa imekuwa juu. Imekuwa juu sana. Hasa safari yetu ya kwenda AFCON. Tulianza kwa hamasa kubwa, baada ya kufungwa na Uganda hamasa ikashuka kidogo, lakini tulipokuja kuwafunga hapa Niger hamasa ikapanda, tulivyotoa draw na Algeria na hatimaye kufuzu, hamasa ikawa kubwa. Ile mechi na Algeria ilikuwa inaangaliwa sana. Ilikuwa inaangaliwa kwa sababu Algeria alikuwa hajawahi kupoteza mechi hata moja, hata kutoa sare. Alishinda mechi zote 5 nyumbani na ugenini. Mechi ya 6 ugenini tukaweza kumsimamisha. Ilikuwa si mechi rahisi. Ilikuwa ni mechi ngumu sana sana. Kocha wetu na kocha wa Algeria nusu washikane kutaka kupigana. Hiyo inaonyesha kiasi gani. Kile ninachotaka kusema ni nini? Siku ile mimi nilikuwa naangalia ile mechi ambayo iliisha usiku wa manane. Na nilikuwa nina wiki moja tu toka nimeteuliwa kuwa waziri wa wizara hii. Nilifanya kosa wakati naangalia mechi, simu yangu sikuwa sijaizima. Baada ya mechi kuisha, kwa muda wa saa moja nilikosa kabisa kupumzika. Nilipigiwa simu na watu wengi sana kati ya saa 6 mpaka saa 7 usiku. Nikasema hapa saa sitalala, ngoja niizime kwanza. Sasa ile ilinipa ishara kwamba kumbe Watanzania wanaipenda timu yao. Kumbe hamasa kwa timu ya taifa iko juu kiasi kile. Sasa tunaomba Watanzania hamasa hii tuweze kuendelea nayo, hasa tunapoelekea AFCON. Jambo la kwanza, tunaomba Watanzania tutumie mitandao ya kijamii kuisemea vizuri timu yetu, kuipa hamasa timu yetu. Yale yanayoandikwa kwenye mitandao ya kijamii yanatembea sana duniani kote. Sasa wale wenzangu ambao tunaandika mabaya kwenye timu ya taifa, kidogo tubadilike. Baada ya mechi ya Niger tulivyoshinda kwenye World Cup qualification, kuna waandishi wa habari waliandika vitu ambavyo kidogo tunatilia shaka hata uzalendo. Baada ya kuangalia performance ya timu, tunaanza ku criticize mchezaji ambaye tena amefanya vizuri na ndo amefunga goli. Sasa ile kidogo iliturudisha nyuma. Tuombe washabiki na wadau wote wa michezo tufanye hamasa kwenye mitandao ya kijamii, tufanye hamasa kwenye vyombo vya habari, tuiandike vizuri timu yetu. Na sasa hivi tuna mengi ya kuandika. Hasa mwalimu atakapotoa majina 30, uchambuzi wa kila mchezaji, uzuri na ubaya wake, inaleta hamasa na inamsaidia mwalimu kwenye kujua nini afanye. Lakini hamasa ya pili ni tuwe na jezi za timu za taifa. Kipindi hiki hata kama hutaweza kwenda Ivory Coast, basi angalau siku ile timu inacheza tuvae jezi za timu za taifa. Na hapa nafurahi kuwaona wenzetu wawili wamevaa jezi za timu za taifa. Kuna ndugu yangu hapa ameshika kamera, amevaa jezi inapendeza kabisa. Hiyo jezi ya away. Alafu kuna ndugu yangu pale amepiga jezi ya nyumbani. Blue imeiva inapendeza kabisa. Hata na kile kitambi chake nacho kimekaa vizuri kwenye ile jezi. Kwa hiyo mimi nitakuwa wa kwanza siku zote napiga jezi ya timu ya taifa. Kila atakapocheza napiga jezi ya timu ya taifa. Na Mheshimiwa Rais tutampelekea jezi zake ili na yeye siku ya mechi apige jezi za timu ya taifa, ndio shabiki namba 1. Sasa na sisi wote na Watanzania wote. Kwa hiyo tuombe hawa wanaouza jezi hizi wahakikishe wanazisambaza nchi nzima, zipatikane kwa gharama nzuri ili Watanzania waweze kufurahia timu yao. Lakini na watuzalishie vitu vingine zaidi, hata kofia, hata skafu, hata zile bracelet za mikononi, hata beji, ili kila Mtanzania tuwe na hamasa. Hii ni AFCON yetu ya tatu. Tumeshiriki ya kwanza, tumeshiriki ya pili, hii tunakwenda kupambana.
Hii tunaenda kusema kwamba hii ni nchi ya Samia Suluhu Hassan. Tunaenda kuonyesha dunia kwamba Tanzania kuna mpira wa kiasi gani. Sasa hamasa ni muhimu kwenye kufikia malengo hayo. Lakini hatutaishia hapo. Tunaongea na wadau mbalimbali ili kuweza kuandaa usafiri wa mashabiki kutoka Dar es Salaam kwenda Ivory Coast. Option ya kwanza kutumia ndege za kawaida ambazo zinakwenda huko. Kuna makampuni binafsi yanaandaa hizo packages. Option ya pili kutumia ndege za kukodi kutoka Dar es Salaam, Ivory Coast na kurudi. Na hizi ndege za kukodi tunafikiria zipo ambazo zitapeleka watu waache afu waje wachukue katika muda fulani, lakini zipo ambazo zitakwenda na kurudi, kwamba siku ya mechi ndege iondoke alfajiri, watu wacheze, baada ya mechi watu waingie kwenye ndege waweze kufanya nini, kurudi, kwa sababu kuna wengine hawezi kukaa kule kwa muda mrefu. Wale ambao wanaweza kukaa kwa muda mrefu wanaweza. Kwa hiyo hapa tunaongelea hamasa, hamasa kwa washabiki, tunaongelea hamasa kwa Watanzania wote, ili timu yetu ikishakuwa na hamasa tunaona kabisa kwamba ala, kumbe sasa tunaweza tukafanya, kwa sababu mchango wa serikali kwa hali na mali ni mkubwa sana. Tumeshasema hilo, nisingependa kurudia. Sasa mchango wa washabiki, na kwa nini sasa Tanzania tumeshajiweka, tumejipambanua kwamba ni nchi ya wapenda soka barani Afrika. Ndio maana mashabiki wa Simba walipata ile zawadi kwenye AFL. Lakini Simba walipata zawadi kwa sababu walishiriki, nao ongeza kupata zawadi ya mashabiki bora, kwa sababu tuna tabia hapa, mechi ya Simba, Simba peke yake wanaujaza uwanja huu, mechi ya Yanga, Yanga peke yake anaujaza uwanja huu. Sasa hiyo ushabiki ule sasa tunataka uhamie kwenye timu ya taifa, ili tuweze kuonyesha Afrika kwamba mashabiki wa soka wa Tanzania hawana shughuli ndogo. Wakiwa na jambo lao wanakuwa na jambo lao kweli. Na tulionyesha juzi mechi ya Morocco hapo, Mheshimiwa Rais alinunua tiketi zote na uwanja ulijaa. Ile ni hamasa ambayo tunataka tuione kwenye timu zote za taifa. Lakini la mwisho, sio kwa umuhimu, tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na TFF tutafanya harambee. Harambee ya kuweza kuichangia timu ya taifa. Kwa hiyo kwa kupitia mkutano huu na mialiko inaendelea kwa wadau mbalimbali, lakini naamini nyinyi waandishi wa habari kalamu zenu na kamera zenu zina nguvu zaidi, tufikishieni taarifa. Na kwa wale wadau ambao watataka kuchangia, tutatoa akaunti ya mfuko wa maendeleo wa michezo ambao uko BMT, ili fedha zote zitakusanywa pale, tutajua ni kiasi gani na zitatumika kwa ajili ya AFCON mbili. AFCON ya kwanza ni hii ambayo tunakwenda Ivory Coast, lakini AFCON ya pili ni ile ya wanawake ambayo tutakwenda Morocco. Naye ni AFCON. Hiyo wao mnalazimisha nini? Ile ni AFCON, ila ni AFCON za timu ya wanawake. Kwa sababu unajua msilete, huo ni ubaguzi sasa. Sasa kama ni hivyo, ile wanaume ile nayo tuite MAFCON, kwa sababu si male au men, tuite MAFCON. Ile kuita WAFCON ni ubaguzi. Kwangu mimi ile AFCON ya wanawake ina hadhi sawa na hii AFCON ya wanaume. Sasa kwa nini unaipa majina tofauti? Kama tunataka hivyo basi tubadilishe na ile wanaume iitwe MAFCON, kwamba ni men. Lakini mnaita women. Kwa nini? Mpira ni ule ule, uwanja ni ule ule, kanuni ni zile zile, na wanaocheza wote ni wanadamu. Kwa hiyo jina la WAFCON mimi naliona lina walakini kidogo. Napenda kuita AFCON ya wanawake, na hiyo ni AFCON ya wanaume. Sasa sisi hatutaki ubaguzi huo.
Hii fundraising tarehe 10 ni ya wote, AFCON ya Ivory Coast na AFCON ya Morocco, ili tupate fedha za kuendelea kusaidia hizi timu zetu kwa hali na mali, ili timu ziweze kufanya vizuri sana. Hivyo niwashukuruni sana waandishi wa habari, tunaomba sana ujumbe huu wafikie, hasa hilo la washabiki kuleta hamasa kwenye timu ya taifa na ushiriki wao, na la pili ili la fundraising tarehe 10 ya mwezi Januari 2024. Nawashukuruni sana.